Taifa limepewa na wananchi wamepewa kwa mujibu wa katiba ambayo iliweza kuidhinishwa rasmi na kwa sheria mwaka 2010, na mojawapo ya nguvu hizo ndio zile ambazo zinawapa nguvu wale ambao unaona katika runinga kwa hivi sasa, wakiwa katika maeneo ya Kisumu, wakiwa katika maeneo ya Nyeri, wakiwa maeneo ya Nakuru na maeneo mengi tu Kakamega, wakiwa wanaandamana. Manake maandamano ya amani yameidhinishwa kwa mujibu wa katiba yetu ya Kenya, na wanachoomba tu wao ni maafisa wa polisi kuwalinda na kuhakikisha kwamba wanatekeleza maandamano yao kwa amani. Hii ni siku ya tatu kuanzia siku ya kwanza ambapo alikuwa kuna kwenda kusomwa ile mipango ya bajeti yetu ya Kenya ya mwaka 2023 mwaka 2024, na baadaye asubuhi hiyo hiyo wananchi wakajitokeza kwa kasi mno, wakakuwa kama ambaye hawajaridhishwa na yale yaliyomo katika mswada wa fedha wa mwaka 2024. Baadaye tu muda mchache viongozi wa Kenya Kwanza wakiwa na rais na naibu wake, kikao kile cha wanahabari katika ikulu ya Nairobi, wakasema kwamba kuna baadhi wameweza kuyapiga msasa baada ya kusikia kilio cha Wakenya, wakiwa na imani kwamba labda pengine taarifa zile zitapokelewa vizuri zaidi na wale ambao walikuwa wanafanya maandamano ili wasitishe maandamano. Lakini ambacho kimejitokeza wazi ni kwamba watu hawataki urekebishaji wa mswada wa fedha, wanataka kuwekwa pembeni kwa mswada wa fedha mwaka 2024. Siku ya leo ndio siku ya kusema, manake wabunge waliochaguliwa na hawa hawa ambao wako barabarani na wengine ambao wako barabarani watakuwa na jukumu la kikatiba kuhakikisha kwamba wanapiga kura kwa mswada ule, ndio baadaye uwe sheria na uanze kufanyiwa kazi. Ni hali ambayo ni ya wait and see kama wanavyosema wenyewe ya Kiingereza, lakini hapa studioni tutakaa tuzungumze na pande mbili. Kwanza ni wataalamu wa masuala ya uchumi, watuzungumze mengi kwa yale ambayo yalirekebishwa, wao wanasemaje. Na pia vile vile niko na ndugu zangu, dada yangu na kakaangu ambao wanawakilisha tu wale wengi ambao wamekuwa wameanza ili vuguvugu la kiaina kuanzia kule mitandaoni polepole kwenye TikTok, ambazo kwa watu wengi walikuwa wanaona kwamba TikTok ni sehemu tu ambayo labda pengine haina maana, haina nini, lakini imeonyesha wazi kwamba inategemea unaitumia vipi, lakini mtandao wa kijamii una nguvu. Niwakaribishe hapa studioni, maana najua nikiwaweka sana nitakuwa na ujumu pia vile vile jitihada zao za kupitisha kilio chao cha haki kupitia maandamano ya amani ambao yanaendelea katika siku hii ya leo hapa nchini Kenya. Dada yangu Esther Gitaranga, karibu sana, ukiwa na Ali Kefa pia vile vile karibu sana. Mkianza hii safari mlijua itafikia hapa? Nikianza na Ali, ama hata mwenyewe unachokiona maeneo mengine kinakushtua, mlikuwa kuna imani itafikia hapa ama hii imewapa imani kwamba Wakenya walisikia mlichoanzisha?
Asante sana Rashid. Kwanza nitasema kwamba mimi nina furaha sana ninapoona mambo ambayo inafanyika kwa nchi yetu. Kidogo tulipoanza kule mtandaoni, sana sana Twitter, hatukujua tutafika mahali hapa, lakini tulipoitana tukutane ile siku ya Jumanne, nikaona wenzangu wakajitokeza, na ile kujitokeza ilitupea motisha sana. Kama sisi wenye tulikuwa mbele, tukaona wanafunzi wetu saa wa chuo kikuu cha Nairobi, ambao sisi kama wanafunzi tulihisi kwamba tumefinywa kwa huu bajeti. Sasa tukasema kwamba lazima tutoke nje na tutetee wanafunzi wetu. Kwa hivyo ni jambo ambalo liliwaguza wanafunzi, na venye inaendelea tunaenda kwamba message inaendelea kufika hata kule nyumbani. Na sisi tunafurahia hivyo. Hatukuona itakuja hivyo, lakini sasa tuna imani kwamba itakuwa sawa.
Lakini mnaweza fanya mabadiliko kupitia sauti zenu kusikika. Na Esther, ni siku ya tatu, lakini siku ya leo ndio muhimu sana. Kuna watu walioji kwamba kwa nini mnasema reject? Maanake anasema amendments ndio ingekuwa jambo la busara ambao wabunge wangefanya leo bungeni, lakini mnasema kwamba in totality reject the bill.
Kitu ambacho tunafanyiwa hapa, Rashid, ni kama kuku anatupima mahindi. Something ambayo tunapewa to divert attention kutoka kwa the real issue. Bajeti ambayo imeongezwa ingekuwa imeongezwa katika upande wa education ni sawa, imeongezwa upande wa health ni sawa, lakini inaongezwa kushughulikia mambo ya nyumba ya mke wa Musalia Mudavadi, nyumba ya Rigathi Gachagua, lakini wanapunguza bajeti kwa masuala ambayo yanaguza mwananchi directly. HELB imepunguzwa by 10%, hiyo ni about 3.69 billion. That is, hiyo ni pesa mingi sana. Sasa tunasema oppressors and the oppressed will be punished equally. Oppressors for accepting to be for oppressing the people and the oppressed for not standing against the oppressors. Kwa hivyo tunasema tutatumia sauti zetu, tutatumia skills zetu, tutatumia social media, kila kitu ambacho tuko nacho kuhakikisha kwamba hatunyanyaswi. Kwa sababu serikali si ya wale wachache ambao wako bunge. Serikali ni ya wananchi, au ndio ambao tunasimamia. Kwa hivyo tutaendelea kuongea, tutaendelea kufanya kila jambo kuhakikisha mswada huu haupiti.
Na mfano sasa, mnachokiomba kimepita, sawa. Mfano mnachokiomba kisipite kwa kile ambacho kitafanyika pale bungeni, nini kinachofuatia?
Hatutanyamaza. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo kila mwaka ina implement finance bill mpya mpya kila mwaka. In fact, hata tunatumia a lot of resources kuweka hizi kamati chini kushughulikia hizi vitu, na hiyo ni pesa ambayo ingekuwa inarudi kwa wananchi kushughulikia development ya hii nchi. Kwa hivyo hatutanyamaza, hatutafunga mdomo. Wakati wanasema public participation, wanamaanisha nini? Hizi si vitu ambazo tunapembeleza serikali, tafadhali tufanyie hivi. Hii ni haki yetu. Kwa hivyo hatutawacha kuitisha haki yetu. Hata wakipitisha kesho ama ni next week Tuesday, bado tutarudi kwa hizi streets hadi siku ambayo watatusikiza.
Naweza kupitisha. Kabla niwalete wataalamu, Ali, nitakuwa swali moja. Wananchi wanataka huduma. Serikali inasema lazima izalishe pesa ndio iwape huduma. Mipango ya kuzalisha pesa nyinyi mnasema iwekwe pembeni. Hizi huduma zitatoka wapi kutoka kwa serikali?
Asante Rashid, hiyo ni swala nzuri sana swali. Ni sawa, sisi kwanza, mimi ni mwanafunzi wa uchumi. Na ni sawa wanasema kwamba sisi tunataka zile services. Hatuna shida na jinsi serikali inachukua taxes, lakini unajua kuna economic growth na economic development. Na ukiangalia bajeti ya Profesa Njuguna Ndung'u na hii bill yote wanafocus sana kwa economic growth, which haimaanishi kwamba economic growth ikifanyika, GDP increase, wananchi watakuwa wako na pesa mfukoni. Sasa kuna excesses kwa recurrent expenditure. Rais alipotuambia akiingia ofisini kwamba we must live within our means, lakini kuna excesses. Unaona nyumba ya naibu rais inataka kufanyiwa renovation. These are the waste that we need to cut kwa hii bajeti so that we live within our means. Na ile pesa ukiangalia pesa tunachanga, yani ile revenue collection ni pesa mingi zaidi. Kama itatumiwa vizuri bila kuongeza necessary taxes, then the government will be able to fund its allocations in the various budgets. So what we are saying, we have no problem with the government taxing, but we cannot continue kila wakati serikali inabadilisha taxation formula. There's a lot of uncertainty. Hata unasikia we investors na walisema kwamba they will create a million jobs. Iko wapi kazi hizo kama wewe mwenyewe you are scaring away investors with this uncertainty in taxes? Juzi umeona Uber, Bolt wakitisha kwamba watahama Kenya na kupeleka operation zao kwa nchi jirani. Na unajua huko kwenye chuo kuna wanafunzi ambao part time wanafanya hizi kwenye Uber ndio wa raise fee. Sasa ukiwa unaleta such taxes, you are hurting the citizens. We have no problem with collecting taxes. The government must collect taxes. But how do we use these taxes? And you must not continue raising the taxes so that we live within our means. Asante.
Na bila shaka na mtazamaji, tunaendelea na picha hizo za moja kwa moja. Ikiwa lengo la sisi ni kukueleza kinachoendelea. Kuna barabarani pale tusikie amekaa chini, sijui ni kipi ambacho kinaendelea. Mwelekezi wangu Ibra.
Na mtazamaji, mapema tu aliyepita Nairobi, shughuli za kawaida kwa zaendelea, lakini akiona picha hivi sasa hali imebadilika, manake tayari tumeona vitoa machozi vikifyatuliwa, labda kujaribu na kuweza kuwatawanya wale waandamanaji katika barabara kadhaa hapa jijini Nairobi. Ni kiguu ni ponye, ukiangalia ikiwa maafisa wa polisi wamefika katika maeneo yale ambapo kitambo palikuwa pamekuwa na utulivu fulani, lakini inaonekana kwamba kidogo waandamanaji wameanza kujitokeza, tofauti na maeneo mengine ambayo tumeona Eldoret, tumeona Nakuru, tumeona Kisii, tumeona Kakamega, tumeona Nanyuki. Maandamano yalikuwa, lakini kwa hakuna rabsha hizi za vitoa machozi ama waandamanaji kukimbizana na wale maafisa wa polisi. Lakini hapa katikati mwa jiji la Nairobi tunaona kwa maafisa wa polisi hawataki kuruhusu kile ambacho kinaendelea, labda kwa sababu moja ama nyingine. Na ukiangalia ndio hao hapo ambao sasa hivi wameanza kutembea maeneo kadhaa kukabiliana na waandamanaji ambao nao pia vile vile hawaja ghairi, wamejitakuta kujikusanya pembeni na bado wakiwa wanaimba kupaza sauti zao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Hiyo ndio taswira ya mambo yalivyo hapa jijini Nairobi, ikiwa ni muda mchache tu ambapo alikuwa kwa usalama umeimarishwa, kumetulia. Like kama tulipokuwa tumezungumza na tuliokuwa nao studioni, Gen Z ilikuwa anasema kwamba mida kama ya saa 6:06 maandamano atakuwa anaanza rasmi. Dada yangu Anifa pia vile vile Ada alikuwa anasema kwamba wataanza maandamano mida kama hiyo, na ukiangalia pale ni vitoa machozi kwa wingi, na wananchi nao wakiwa wanasusia kutosonga kule ambao hawapaswi kusonga. Gari za maafisa wa polisi ndio hizo nao zikiwa katikati ya mji kupambana na kile ambacho kinaendelea. Labda mtazamaji wangu, tukiendelea na zile picha, nataka kuleta swali kwa wageni ambao niko nao hapa studioni, na pia nitakuwa naeleza zile picha mara kwa mara, lakini kabla ni walete wale wahusika ama wale ambao wameanzisha hii kampeni kupitia mitandao ya kijamii, nikija kwenu, labda nikianza na ndugu yangu, nikija kwenu, kile ambacho kimeweza kufanikishwa na hii generation ambayo iko hapa kimewa challenge vipi?
Chenye hii generation Gen Z imeweza kufanikisha, imetu challenge sana, ni kwa sababu venye wanasema tumetoka kwa ile stone age, sahii tunaenda kwa ile kitu inaitwa phone age, na wametumia sana ile njia Mahatma Gandhi alitumia, ile ya kusema no violence, ile wakati walikuwa wanapigania uhuru wa India. Kinyume na venye sisi hapa Kenya tulikuwa tunafanya, tulikuwa na Mau Mau, tulienda kule kwa msitu na tukaweza, na watu wengi walikufa. So Gen Z imeleta another strategy yenye inaonekana iko na efficiency ya hali ya juu sana, because wanaweza kutumia zile teknolojia, zile vitu zinaitwa social media, na ikakuwa ni kama pia nawafananisha na ile kitu ilifanyika 1961, ile wakati wa Martin Luther King, because Martin Luther ile ndio afanye ile speech alifanya, "I Have a Dream", aliweza kuleta watu wengi sana kwa pamoja, na hiyo wakati hakukuwa na simu za rununu, hakukuwa na email, lakini kwa sababu kilio ilikuwa ni moja, hiyo operation ilikuwa imeunganisha wananchi wote wa Amerika pamoja. Ile ilikuwa ni wakati wa racism. So hiyo Gen Z ndio sasa wameweza kufanya wakitumia vifaa zote zenye teknolojia na ukisasa imewawezesha Kuleta watu wengi zaidi.
Naam. Naam, Abdullahi Yaro, nilikuwa na wewe bunge na sababu kwa nini nitakuja kwako ni kwako na Abdullahi Yaro bungeni tukizungumza haya maswala.
Kabisa.
Na ikaonekana kama kidogo wa Kenya unaona kwamba mzigo ni mzito sana. Wakati huo nikiwa na wewe ilikuwa hatujui kama kutakuwa na vitu kama hivi. Vimefanyika kwa siku ya tatu na inaonekana wazi kwamba sio jambo la Nairobi peke yake, ni jambo la kitaifa kama linaanza kujitokeza kitaifa. Hata zile ngome za viongozi wakuu watu wamejitokeza wakisema kwamba reject Finance Bill 2024. Si masuala ya kisiasa, ni masuala ya uhalisia wa maisha. Unalizungumziaje Abdullahi?
Asante sana Abdallah.
Na labda pengine tu Abdullahi, kabla nikwambia, naona kwamba kuna farasi ambao wameanza kutumika, ili kuhakikisha kwamba wanawatawanya wananchi.
Kusema
Ni mbinu kadha wa kadha ambazo zinatumiwa na maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba haya maandamano yanayofanyika hapa yatasonga katika maeneo mengine. Sidhani kama ndizo picha ambazo tungependa kuziona. Yeah.
Kweli kabisa Abdallah, asante sana. Hii vuguvugu ambao zilianzishwa na vile watu wanasema Gen Z, kusema kweli, kwanza ni wakati wao. Dunia nzima, kama unakumbuka ile Arab Spring na yale ambayo yanaendelea saizi katika nchi mbalimbali duniani za hii mambo za anti-war, mambo za Ukraine Russia war, Gaza war, zote siku hizi zinapangwa na zinafanywa na vijana wa Gen Z, kwa sababu hii inamaanisha kwamba vijana wameelewa jukumu lao na wanachat maisha yao ya mbeleni bila ya kuongojea wapewe direction na wanasiasa ama na wazazi kama zamani. Na hiyo ni maendeleo kubwa sana. Ile kitu ambayo inanifurahisha kwamba katika nchi yetu ya Kenya leo watu wamekuwa informed, well informed kabisa ya kwamba tunaweza kudiscuss, vijana wanaweza kudiscuss mambo ya finance bill, wanaweza kujua ya kwamba athari ambao finance bill ama policy za serikali zinaweza kuwaletea maishani. Na hiyo ni kitu ambayo ya kupendeza sana, kwa sababu inaonyesha kwamba tumeerevuka ama tumefika na tumefika. Na vile ulisema wakati tulikuwa tuna discuss mambo ya finance bill huko bungeni, hatukuwa tunajua vitu kama hizi zitakuja kutendeka. Na ni ajabu sana kwamba hii kitu imekuwa instantaneous na imetendeka. Na hiyo yote zimerahisishwa na teknolojia ya siku hizi ya kutumia simu za rununu, hizi social media, Twitter, watu wanajimobilize wenyewe na wanajitokeza na wanasema wanataka haki yao, wanataka mambo yaende hivi ama isiende hivi. Na hizo nafikiri ni maendeleo kubwa sana. Na wapongeza vijana ambao wamejitokeza hivyo, ambao wanaweza kueleza watu, ingawa inaweza kuwa kuna wengine hawaelewi zaidi ni nini details ambayo iko kwa hii finance bill, lakini ukiwa umeelewa ya kwamba kuna kitu hata kimoja inakuumiza na uko na roho ya kusimama na kutoka nje na kusema hii kitu inaniumiza na sitaki iendelee hivi, ni kitu ya maana sana, ni kitu ya maendeleo sana, na nafurahi sana.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndiyo hali ilivyo tukiwa tunazungumza na wataalamu wa uchumi, ndio hali ilivyo. Tusikize kidogo.